Naitwa Helen Jafet, natokea Dar es Salaam, Nyakasangwe. Sinione hivi nina furaha, hii ni kwa sababu ya muungano wetu wa Tanzania bara na visiwani. Muungano umetusaidia kuleta maendeleo katika taifa letu. Rais wetu tunamshukuru sana na tunamshauri aendelee kulinda muungano wetu, na sisi kama wananchi tuweze kulinda muungano wetu. Fursa mbalimbali zipo, tuweze kuchangamka, fursa zipo. Unaweza kwenda Zanzibar ukachukua bidhaa mbalimbali ili uweze kujiendeleza kiuchumi. Pia tunaweza kuchukua bidhaa kutoka Tanzania bara kwenda visiwani. Hivyo tunafurahia sisi kuwa katika muungano huu. Mungu atujalie.
Habari watazamaji wa Miwago TZ. Natumai wazima wa afya tele. Karibuni katika kipindi hiki ambacho kinatambulika kwa jina la JiRaNi na Miwago TZ. Miwago TZ nimekuja mtaani hapa kuweza kuongea mawili matatu na vijana kuhusu muungano wa Tanzania bara, Tanzania visiwani, ambapo Tanzania bara ilikuwa inaitwa Tanganyika, visiwani inaitwa Zanzibar. Nipo na kijana atajitambulisha jina lake ni nani na anaelezea vipi huu muungano. Kijana, habari yako?
Salama tu.
Jitambulishe jina lako ni nani na unaonekana hapo katika kupitia Miwago TZ.
Kwa majina naitwa James Friday, ni msanii chipukizi hapa Madale na pia ni mwanafunzi wa chuo. Kuhusu muungano na kuelewa kuna faida nyingi katika nchi yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika muungano tumepata mambo mengi katika kiuchumi, kijamii na kisiasa pia. Katika kiuchumi, nchi yetu imeweza kuwa kiuchumi, kushirikiana katika shughuli za maendeleo mbalimbali kama shughuli za usafirishaji pamoja na biashara mbalimbali. Leo hii katika muungano tuna uwezo wa kutoa bidhaa Tanzania bara na kupeleka visiwani. Na pia katika muungano tumeweza kushirikiana katika shughuli za kimichezo. Leo hii kuna wachezaji wanatoka Zanzibar wanakuja huku wanacheza mechi, na pia imetuwezesha pia ligi yetu kukua. Kuna Feitoto wanatoka Zanzibar na wasanii kibao wengi wanatuwezesha leo hii kupata maendeleo ya nchi.
Leo hii tunasherehekea miaka 60 ya muungano na kuna vijana hawajui faida za muungano ni zipi, na leo hii umeweza kuzisema faida za muungano kwamba muungano una faida. Unawaambia nini ambao wanasuasua au wanaona muungano hauna faida?
Muungano kiukweli una faida nyingi kama nilivyoeleza. Kama vijana wanabidi kuelewa hizi faida za muungano, kwa sababu ni faida ambazo zimetupatia maendeleo, ni faida ambazo zinatufanya tuwe na amani katika nchi yetu, ni faida ambazo zimetuletea viongozi bora. Leo hii Mama Samia Suluhu ni mtu kutoka Zanzibar, lakini leo hii anaweza kuongoza nchi yetu na tunaona maendeleo anavyoleta katika nchi.
Wewe kama kijana, una vijana wenzako huku mtaani ambao wapo wamezaliwa katika muungano huu, unawashauri nini wewe kama vijana?
Kama vijana na washauri wachukue fursa, kwa sababu leo hii vijana tunatafuta ili tupate maisha mazuri. Kama vijana mnaweza kutoka hapa Tanzania bara na kwenda visiwani kuchukua fursa mbalimbali za kibiashara ili kuweza kufanya maendeleo katika nchi.
Uliweza kujielezea kwamba wewe ni msanii, na wewe ni msanii wa nyimbo zipi? Yani katika fani ipi? Yani unaimba, taaluma yako ipo katika upande gani? Yani sanaa yako ni ipi?
Kwa upande wa sanaa, mimi ni msanii wa Bongo Flava. Pia naweza kuimba nyimbo za Injili na nyimbo nyingine mbalimbali.
Umejikita kwenye sehemu gani? Bongo Flava au Injili au zote kwa pamoja?
Kwenye kujikita sana, nimejikita katika Bongo Flava.
Watazamaji wa Miwago TZ, tupo hapa na kijana ambaye yupo katika mtaa wa Nyakasangwe. Nimefika hapa ili kuweza kufanya mahojiano mawili matatu kuhusu muungano. Miaka 60 toka muungano wa sisi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume.
Kama kijana na vijana wengine katika mtaa wa Nyakasangwe, tunaomba tupewe sapoti katika vipaji vyetu. Tunaamini leo hii katika vipaji tunaona wasanii wakubwa wamefanikiwa, kina Diamond, Harmonize pamoja na Alikiba. Kwa hiyo kama sisi wasanii wachanga tunaomba tupewe fursa na tupewe usimamizi kama sapoti ili tuweze kufika mbali.
Tunaona vijana katika upande wa tasnia ya sanaa wengi wao wanajiingiza katika madawa ya kulevya, na wewe tunaona sasa hivi wewe ni msanii.
Ni baadhi, sio wote, wanajiingiza katika mambo ya madawa ya kulevya. Wewe kama msanii unawashauri nini vijana ambao wakipata umaarufu wanajisahau na wanajiingiza katika makundi mabaya? Wewe kama msanii unawashauri kitu gani?
Kama msanii na washauri vijana waweze kuchukua fursa katika sehemu mbalimbali, katika sehemu za sanaa na katika sehemu za biashara, waweze kufanya kazi katika nchi yetu. Ili iweze kuendelea, lazima tufanye kazi kwa nguvu na uweledi wa hali ya juu ili kuleta maendeleo katika nchi. Tunapokuwa tunajihusisha katika madawa ya kulevya, tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa nguvu kazi ya taifa inakufa na tunakosa maendeleo. Kama vijana, nawaomba tu waendelee kujipa moyo kwamba wanaweza na wasikate tamaa katika vipaji vyao, na Mungu atawasaidia.
Kama kosa la macho, hata mkiziba msimone, ndani ya moyo wangu namwona yeye. Oh, kimasomaso, oh, wenye wivu mukome, tambulia matandu sondo nala na yeye. Mbali nimetoka tena, ni ajabu kwa hali, wenda ningesha kufa aga.